Afya yako ni jukumu lako, itunze afya yako.
Habari mdau wa Ruvuma TV na ruvumatv.co.tz, karibu katika kipindi cha afya, na leo nitakujuza kuhusu tunda la papai. Papai ni tunda la mpapai au Carica papaya, mti wa familia Caricaceae, una asili ya Amerika ya Kusini na ya Kati na unakuzwa huko Mexico karne kadhaa kabla ya kuibuka kwa tamaduni mpya za huko Amerika. Ni wazi kuwa papai ni tunda lililosheheni kila aina ya utajiri wa vitamin kuliko matunda mengine, kwani lina vitamin A, B, C, D na E. Katika utafiti uliofanywa na wanasayansi kuhusu matatizo ya viungo uliojumuisha zaidi ya watu 20,000, wanasayansi hao waligundua kuwa watu waliokuwa wakila kiasi kidogo sana cha vyakula vyenye vitamin C walikuwa katika uwezekano wa kupatwa na ugonjwa wa viungo mara tatu zaidi ya wale waliokuwa wakila vyakula vyenye vitamin C kwa wingi. Vyakula vyenye kiwango kikubwa cha vitamin C kama vile papai hutoa kinga dhidi ya maradhi ya viungo, hasa magoti na sehemu nyingine za maungio. Hivyo kwa kula papai ni kupata vitamin C, unaupa kinga mwili wako dhidi ya maradhi hayo ambayo mara nyingi huambatana na umri mkubwa. Je, unafahamu papai huimarisha mfumo wa usagaji chakula mwilini? Papai hutoa kinga dhidi ya ugonjwa wa saratani ya utumbo ambayo hutokana na mtu kuwa na matatizo katika mfumo wake wa usagaji chakula. Papai huboresha mfumo mzima wa usagaji chakula na kumfanya mtu kupata choo laini na hivyo kujiepusha na madhara ya kukosa choo kwa muda mrefu ambayo humweka mtu katika hatari ya kupatwa na kansa ya tumbo. Lakini pia papai ni kinga ya mwili. Vitamin C na vitamin A ambayo inapatikana mwilini kutokana na kirutubisho aina ya beta carotene kilichomo kwenye papai ni muhimu sana kwa kuimarisha mfumo wa kinga mwili dhidi ya magonjwa yanayojirudia mara kwa mara kama vile mafua, maambukizi ya sikio, kikohoo na kadhalika. Chukua na hii. Papai ni kinga dhidi ya uvimbe na vidonda. Watu wanaosumbuliwa na majipu au kutokewa na mauvimbe ya ajabu ajabu na kupatwa na vidonda mara kwa mara inatokana na kutokuwa na virutubisho muhimu ambavyo hupatikana kwenye tunda hili. Imegundulika kuwa watu wenye matatizo hayo wanapotumia papai au virutubisho vyake kupata nafuu haraka na kupona. Hata hivyo, papai ni kinga ya saratani ya kibofu. Ulaji wa papai na chai ya kijani au green tea kutakuepusha na hatari ya kupatwa na ugonjwa wa saratani ya kibofu cha mkojo. Kwa faida hizi na nyingine, tupende kula tunda hili ili tujiepushe na magonjwa hatari yanayosumbua watu kila siku. Basi kwa leo ni hayo machache tuliyokuandalia juu ya faida za utumiaji wa tunda la papai kwa manufaa ya afya yako. Ili kuendelea kujua mengi kuhusu afya, subscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV na endelea kutembelea www.ruvumatv.co.tz na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram ili uweze kupata vipindi mbalimbali. Naitwa Anifa Saidi wa Ruvuma TV.
Afya yako ni jukumu lako, itunze afya yako.